Kafanywa kazi hii elimu, watu nusu milioni wakazungumziwa. Kuna bayanati na details ambazo kwamba hazipatikani hata kwa CIA, hata kwa FBI pia, katika faili zao utazipata katika vitabu vya tarajum, watu namna walivyozungumziwa wakajadiliwa. Hivi kazi yote hii tuitupe kando kabisa kwa madai ya kuwa hadithi ina dhaifu? Na hii kazi imefanywa kwa ajili ya nini? Si ndio kujulikane dhaifu ni ipi? Na zimejulikana ama hazikujulikana? Si zimejulikana. Hii kazi yote imefanywa kwa ajili ya kutuja na kuyachunga na kuyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inatuthibitishia kuwa Mwenyezi Mungu aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, dhikra haikubaki ni kwenye Qur'ani tu, dhikra vile vile imeingia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyohifadhi Qur'ani, vile vile ameihifadhi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaingia katika aya kama hiyo. Na ndo maana akasakhirisha hawa maulama ambao kwamba wameifanya kazi kubwa kama hii ya kuweza kuwajadili watu wote hawa, wakaweza wakatuja mpaka ukafika kiwango akwambia, ukiona sanad hii ujue ndio as-silsila adh-dhahabiyya wenyewe wanaiita. Angalia kazi iliyofanywa katika hadith, wakuambia ukiona sanad kama hii ujue hii inajulikana katika hadith kama as-silsila adh-dhahabiyya, cheni ya dhahabu. Yani hakuna sanad ambayo kwamba ni sahihi kushinda hiyo. Ukiona an Malik, an Nafi', an Ibn Umar, an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakuna sanad iliyokuwa sahihi zaidi ya hiyo. Na al-Imam Subki anasema ukiongeza wengine wawili, ukaongeza huku chini al-Imam Ash-Shafi'i akipokea kwa Imam Malik, alafu na al-Imam Ahmad ibn Hanbal akipokea kwa al-Imam Ash-Shafi'i, ikawa an Ahmad, an Shafi'i, an Malik, an Nafi', an Ibn Umar, hiyo anasema sio silsila dhahabia tena, hiyo ni Iqdul Jawhar, hakuna zaidi ya hiyo. Angalia kazi ilivyofanywa. Nakwambia hakuna sanad ama hadithi zilizokuja kwa sanadi hiyo isipokuwa ni hadithi nne peke yake, na zote ziko katika Musnad ya Imam Ahmad.